Karim Mandonga napenda kumpa pongezi sana ndugu yangu Belle 9. Yaani Belle 9 namkubali sana Mandonga mtu kazi. Kwa nini namkubali? Namkubali cha kwanza kabla ya muziki wangu ni mdogo wangu wa nyumbani Morogoro. Molo, yani Molo mji kasoro bahari, ni ndugu yangu wa nyumbani. Ila leo baada ya fighting yangu mimi Karim Mandonga jina likazidi kwenda juu. Belle 9 akaona hapana, blaza mbona na vitu anafanya vinashtua watu, akanitolea ngoma ambao inaitwa Karim Mandonga mtu kazi.
Mzee huyo ni simba wa vita.
Wananiita Mandonga and I'm ready, ready.
Kwa hiyo Karim Mandonga mtu kazi nilikubali tena, nimekubali kupita uwezo. Lakini from nowhere kwamba mimi sijamlipa Belle 9 hata shilingi 10 moja kumpa nyimbo ile kwa Belle 9, mdogo wangu umeniambia nyimbo nzuri, shika hela kiasi kadhaa. Hapana. Na Belle 9 mimi hajanilipa hata shilingi 100. Karim Mandonga mtu kazi. Ila kuna kitu kimoja katika yote anafanya Belle, mimi najua hapo mimi hajanitendea haki na yeye sijamtendea haki kwenye nyimbo yangu hiyo Karim Mandonga mtu kazi. Nilikuwa na mind sana. Kuna siku moja Belle alinipigia simu kwamba bwana Blaza Mandonga, leo tunafanya, kesho tunafanya video ya nyimbo yako ile. Hasa kipindi ya shooting katika nyimbo yangu mimi Karim Mandonga mtu kazi, nilimwelekeza ndugu yangu, bwana mimi na mikataba niko Sinza, nafanya tangazo la watu dukani, ambao duka la vitu va manyumbani, ambao kama vitanda, makochi, masofa, makabati, sawa bwana. Hivyo baada ya kumweleza bwana niko mimi nafanya matangazo, akawa ananiambia sisi sasa hivi hapa muda unatubana Karim Mandonga, tuko Mbezi, tushachukua hivi vitu vyote, kamera zote ziko hapa zinakusubiri wewe. Niliwaambia ndugu yangu, hata mimi pia roho inaniuma kukosekana katika nyimbo ya Karim Mandonga mtu kazi, kwa sababu Mandonga mtu kazi nilikuwa nina vingi vya kumwekea Belle ili akikubali kwamba blaza amenipa support kwenye nyimbo nilompa support yeye, kwa hiyo tunawezeshana. Sasa kuna vitu vingi nilitaka nimwekee mimi mwenyewe, yaani video yake ingekuwa kali ulimwengu mzima wangestuka. Mandonga mtu kazi na Belle 9.
Mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi. Wananiita Mandonga and I'm ready. Mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi. Mandonga, yeah. Mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi.
Yaani mimi ambaye nimeshinda hamjanipa mchongo wowote. Yeye ambaye nimempiga mnampa mipango kibao. Mimi niko mtaani tunatia huruma. Da, nchi ngumu hii.
Shabani Kaoneka, kazi unayo hapo, umekanyaga. Umekutana na Mandonga mtu kazi.
Nakutana na Mkongo, ila sasa kitachomkuta anapigwa ngumi kama ngoma.
Wananiita Mandonga and I'm ready.
Nini wamefanya kitu gani? Lakini Belle alinikosesha nafasi. Mwisho wa siku akafanya kitu kwa haraka. Siku hiyo hiyo alinipigia simu baada ya kuona muda wangu hautoshi, unazidi kuchelewa. Belle akaamua afanye maamuzi yake. Kaniingizia katuni kwenye nyimbo yangu. Kamchukua katuni mmoja, sijui yeye anajiita Mandonga. Mandonga anaweza akawa na afya mbovu kama yule. Hapo alifeli. Unasema unaweza umempa mtu furaha kubwa, lakini ukaenda kumuuzi sehemu ndogo tu. Kenda kuniwekea mtu Mandonga, Mandonga mgonjwa. Sasa Mandonga gani mgonjwa? Mandonga mtu kazi. Yaani hapo Belle amefeli kwenye nyimbo yangu, na nyimbo kote ni nzuri, lakini kwenye shooting yake nyimbo haiwezi kuwa nzuri kwa sababu Mandonga mtu kazi hayupo. Sio kama sipo nimekufa au nimesafiri nimeenda Ulaya, nipo Tanzania hapa hapa alipokuwa Belle 9 ndio nipo mimi Dar es Salaam. Yaani kwenye video Belle 9 kama angekuwa na uwezo kana na meneja wake wakakubaliana hilo swala, yaani Karim Mandonga kipande chake itakuwa nikicheze vile vile tena bila malipo aina yoyote, na nilishamwambia kama mdogo wangu, kwa sababu ananiambia blaza, mimi sina malipo ya kulipa kwa sababu bro mimi nakupa support na nimekubali, na nikamwambia na mimi nitachofanya, yani nitafanya kazi hiyo kwa uwezo mkubwa, kwa uwezo wa Mungu, ili wewe Belle 9 Karim Mandonga mtu kazi, nyimbo yetu ifike mbali kwa uwezo mwingine. Namshukuru mdogo wangu kwa kipaji Mungu alichompa, kawa na uwezo wa hali ya juu. Belle 9 kakaa chini, katuliza akili yake, akatafakari, ndio akapata ile mistari na vile vina vya kusema Karim Mandonga mtu kazi. Hata kuna kipindi nisikia Shabani Kaoneka anamtamani Belle 9, anataka kamshaki, kwa nini kaeka masikitiko. Mimi nilitoa kauli yangu, nilimwambia Belle 9, yani usiogope, fanya kazi, mimi namsubiria atokee Shabani Kaoneka. Siku ya kukushaki wewe kwa manunguniko yake, nakuja mimi Karim Mandonga ndo nitamaliza kesi yake.
Kwa sababu yeye ananitangazia mimi tajiri, wakati mimi utajiri huo hajanipa. Utajiri kanipa Mungu na yeye kapewa akili ya kunipiga kwa Mungu. Inakuwaje leo anatangaza chuki? Yale maneno yake aliongea ndio Belle 9 kayafanyia kazi. Nimefurahi sana, Mungu ampe baraka hilo.